بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: كتاب الاعتكاف. Leo tunaanza sehemu nyingine ya kitabu ambapo ni sehemu ya 10 au kwenye baadhi ya vitabu ni sehemu ya 9. Kitabu al-i'tikaf, sehemu ambayo inazungumzia ibada ya itikafu. Waswahili wanasema itikafu. Na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi tatu pekee kwenye mlango mzima huo, kisha kuhamia kwenye mlango unao fuata. Lakini kabla ya kusoma hadithi hizo tutambue nini maana ya al-i'tikaf. Al-i'tikafu shar'an, itikafu ni msamiati ambao ni msamiati wa kisheria, ni msamiati wa kiibada. Na maana yake al-i'tikaf ni luzumu al-masjid biniyati at-taqarrubi wat-ta'abbud lillahi azza wa jalla, ni kulazimiana na msikiti kwa nia ya kujikurubisha na nia ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa itikafu hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikaa itikafu 10 la kwanza, akakaa itikafu 10 la pili, lakini mwisho wa itikafu yake ikawa ni endelevu kwenye 10 la tatu. Na kikubwa ilikuwa ni kujitahidi kufanya ibada na kupunguza shughuli za kidunia na kuingia zaidi kwenye mambo ya kiibada, ikiwa ni pamoja na kutafuta usiku wa cheo, Lailatul Qadr. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikaa itikafu hatta tuwafia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akafariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani kwake ibada ya itikafu ilikuwa ni ibada endelevu alayhi salatu wassalam. Wa atakafa as-sahabatu min ba'di, lakini vile vile masahaba zake waliendelea na sunna hiyo ya itikafu hata baada ya kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kuna masail kadha wa kadha wanazuoni wanajadili kuhusiana na ibada hii ya al-i'tikaf. Ikiwa je, ibada hii inaweza kufanyika misikiti yote? Kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, la i'tikafa illa fil masajidi thalatha, haifai itikafu isipokuwa kwenye misikiti mitatu, bimaana al-Masjid al-Haram wal-Masjid an-Nabawi wal-Masjid al-Aqsa. Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema hapana, hii hadithi ni kuonyesha itikafu zenye fadhila zaidi ni zile zinazofanywa kwenye hii misikiti mitatu, wa ila itikafu inafaa kwenye kila msikiti unaoswaliwa jamaa na Ijumaa. Hata kama huswaliwi Ijumaa, wanasema kuswaliwa jamaa peke yake inatosha. Ala kulli hal, itikafu ni miongoni mwa ibada ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alidumu nazo, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusome hadithi zilizomo au alizotaja al-Imam an-Nawawi tahta hadha al-bab. Chini ya kitabu al-I'tikaf ametaja mlango mmoja, na chini ya mlango huo ameweka hizo hadithi tatu. Qala babu fadli al-i'tikaf, mlango unaobainisha fadhila ya i'tikaf. Qala an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، متفق عليه.
Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anakaa i'tikaf kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sehemu aliyokuwa anakaa na itikaf alayhi salatu wassalam ni ndani ya msikiti wake, kwa sababu mahallu al-i'tikaf al-masjid, sehemu ya i'tikaf ni msikitini. Qala Allah ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Kwa hiyo i'tikaf haifanywi isipokuwa msikitini. Na itikafu ya Mtume alayhi salatu wassalam kukaa kumi la mwisho kama aslafna dhikra ni kwamba Mtume alikaa itikafu mwanzo wa Ramadhan, akakaa itikafu katikati ya Ramadhan, wastaqarrat sunnatuhu an ya'takifa fi akhiri au fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, lakini jambo lake endelevu ikawa ni kukaa itikafu kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan hata tawafahu Allah, mpaka alipofikia mwisho wa maisha yake. Na kuna kipindi alikaa itikaf, wakaja wake zake, kaja wa kwanza, wa pili, sijui wa tatu, wa nne, mpaka akawauliza albirra turidna, mmekuja itikafu kweli ni wema au ni wivu? Mwisho Mtume alayhi salatu wasallam akaamrisha vile vihema vidogo vidogo ndani ya msikiti kwa ajili ya wake zake vingolewe, na yeye lake pia akaling'oa, akaghairisha itikafu. Lakini itikafu hiyo akaja kuilipa, akaja kukaa itikafu qadaan mwezi wa Shawwal, wa ila ada yake ilikuwa ni kukaa itikafu kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hapa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anatuelezea ule utaratibu ambao Mtume alayhi salatu wassalam alidumu nao na kuendelea nao ni kukaa itikaf al-ashru al-awakhir min Ramadhan, kukaa itikaf kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii inaonyesha pia ubora wa ile itikafu inayokaliwa kipindi hicho, kwa sababu la shaka mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kujitahidi kwenye ibada, lakini kumi la mwisho ni kumi ambalo Mtume amehimiza tujitahidi zaidi, na yeye mwenyewe alikuwa hivyo, kama anavyoeleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana alayhi salatu wassalam idha dakhala al-ashru shadda al-mi'zar wa ayqadha ahlahu wa ahya layla. Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa linapoingia kumi la mwisho anajifunga kibwebwe, anawaamsha watu wake na anauhuisha usiku wake. Kwa hiyo la shaka atakayejishughulisha na itikaf kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan atakuwa amelitumia vizuri kumi hilo kwa namna aliyoelekeza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, wapo wale ambao wanapata fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya umra kwenye kipindi hicho, na mara nyingi wanakuwa katika mji wa Makka kwenye kumi la mwisho. Kwa hiyo wanakuwa katika mji mtukufu ndani ya masiku matukufu, na wanapata bakti ya kufanya al-i'tikaf ndani ya nyumba tukufu ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo wanakuwa wamekusanya khairi juu ya khairi. Allah atufanyie sahali nasi tukatekeleze ibada hiyo. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya pili kwenye mlango sawa na hadithi 1269, kitabu nilicho nacho leo kinasoma 1277. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah ta'ala thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim, Allah warhamu, katika sahihi zao kupitia Bi Aisha radhiallahu anha, naye anasimulia itikafu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Bi Aisha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, alikuwa anakaa itikaf kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, Hatta tawaffahu Allahu ta'ala, aliendelea na utaratibu huo mpaka alipofishwa, mpaka mwisho wa maisha yake alayhi salatu wassalam. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakeze wakaendelea kukaa itikafu kwa utaratibu huo hata pale alipofariki Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, fihi istihbabu mutlaq al-i'tikaf. Hadithi hii inazungumza kupendeza kwa ibada ya itikafu kwa ujumla, wastihbabuhu fi Ramadhan bikhususi, lakini inapendeza zaidi itikafu ifanyike ndani ya mwezi wa Ramadhan. Qala wa fil ashri al-awakhir bikhususiha, lakini inapendeza zaidi na zaidi itikafu inapofanyika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama vile anasema Ibn Daqiq al-Eid, kufanya itikafu fi ayi waqtin ni sunna. Na Umar bin al-Khattab aliwahi kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, niliwahi kuweka nadhiri kufanya itikafu usiku mmoja al-Masjid al-Haram. Bwana Mtume akamwambia aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Kwa hiyo itikafu unaweza ukakaa muda wote, lakini kukaa ndani ya Ramadhan, Ramadhan kama Ramadhan ni bora, na kukaa itikafu kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan ndiyo bora zaidi. Aidan katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, fi alhadithi dalilun ala istiwa'i ar-rajuli wal mar'a fi hadha al-hukm, mwanamke na mwanamume wako sawa kwenye hili, kama ambavyo al-itikaf sunnatun fi rijal huwa kadhalika sunnatun fi nisa, ni sunna kwa wanawake kama ilivyo sunna kwa wanaume, na wote wanakaa itikafu msikitini. Taban mwanamke sehemu yake bora ya kuswali ni nyumbani, lakini la ta'takifu fi masjidi baitiha. Linapokuja swala la itikafu, hakai itikafu kwenye msikiti wa nyumbani kwake, ile sehemu anayoswalia itikafu, naye anakwenda kufanyia wapi? Anakwenda kufanyia msikitini. Kwa hiyo wake wa Mtume alayhi salatu wassalam kuendelea na itikaf baada ya kufariki kwa Mtume alayhi salatu wassalam, fadalla hadha ala anna al-i'tikafa mashru'un liljami'. Hii ikaonyesha kwamba ibada ya itikaf ni sheria kwa wote, bi maana wanawake na wanaume. Na lengo hasa la al-i'tikaf ni jam'u al-qalbi bil-khulwati 'anil nas wal-iqbali ala Allah ta'ala wat-tana'um bi dhikrihi wa ibadatihi. Lengo kubwa la itikaf, ili yule ambaye atakaa itikaf alizingatie hilo lengo, isije ikafika wakati itikafu ikaonekana ni staili tu kwamba Ramadhani imefika kumi la mwisho twendeni itikafu. Watu wakifika msikitini ni kuchati, ni kupiga story, mazungumzo, hakuna faida yoyote na hakuna utofauti wa mtu anapokuwa itikafu na anapokuwa mtaani. Hapana. Kusudio la itikafu ni kupunguza kule kutengamana na watu na kutumia muda mwingi zaidi kumwelekea Allah Azza wa Jalla kwa kumtaja na kumwabudu. Kwa hiyo nakaa itikafu kupunguza hizi heka heka za kidunia, mishughuliko ya kidunia, ili upate muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya ibada. Ndio maana Mtume ndani ya msikiti alikuwa na hema. Yani ana hema ameliweka ndani ya msikiti, anapomaliza labda salatul jamaa ili kuendelea na itikafu yake anaingia kwenye hema lake, kama atamtaja Allah huko, atafanya yoyote huko, anakatana na hawa watu. Na ndio maana leo pia wanaofanya itikafu mara nyingine unakuta msikitini wametengeneza kama vitenti hivi, hata vya kukatia mapazia. Anapomaliza ibada zake yamkini akaingia kule ili akapata ile faragha yake, akaendelea na mambo mengine. Hadithi ya mwisho fi albab, qala wa an Abi Hurairah رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما. رواه البخاري. حديث يعني بكى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال، أنا سيما أبو هريرة، كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ya'takifu fi kulli Ramadan 10 ayyam, kila Ramadan anakaa itikafu siku 10.
Qala falamma kana al-aam alladhi qubida fihi, na kumi hizi taban ni zile kumi za mwisho kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar na hadithi ya Abi Aisha radhiyallahu ta'ala anhum. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam kila mwezi wa Ramadhan anakaa itikafu siku 10. Falamma kana al-aam alladhi qubida fihi i'takafa 20 yawman, lakini ule mwaka ambao ndio mwaka aliofariki Mtume alayhi salatu wassalam alikaa itikafu siku 20. Taban katika malengo ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni kuitafuta Lailatul Qadr kwenye itikafu yake, na tunajua mwanzo ilikuwa haijabainishwa kwamba iko wapi, ndio maana akakaa kumi la pili, kumi la kwanza, akahamia kumi la pili, na mwisho utaratibu wake ukabaki ni kukaa itikafu kwenye kumi la mwisho. Hii haina maana kwamba haifai kukaa itikafu kumi la kwanza au haifai kukaa itikafu kumi la pili, inafaa. Lakini kilichomfanya Mtume astik zaidi kwenye kumi la mwisho ni kwa sababu Lailatul Qadri haipo isipokuwa kwenye kumi la mwisho, kama alivyosema, itafuteni Lailatul Qadr, utafuteni usiku wa cheo ndani ya kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Na kwenye hadithi nyingine akasema utafuteni usiku wa cheo ndani ya usiku wa witr, bimaana usiku wa kuamkia Ramadhani 21, 23, 25, 27 na 29. Zote hizi ziko ndani ya kumi la mwisho. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kukaa itikafu siku 20 mwaka aliyofariki, hii ni kuonyesha kwamba mtu anaweza kukaa itikafu zaidi ya zile siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lianna al-i'tikafa laysa lahu haddun mahdud, kwa sababu itikafu haina ukomo kwamba unapokaa itikafu lazima ziwe 10 au zisiwe chini ya 10. Hapana, inawezekana mtu akakaa 10 itikafu au akakaa 20 nusu yake au chini ya hapo, laysa fi dhalika bas. Lakini tutambue kwamba ndani ya Ramadhan kile ambacho alidumu nacho Mtume kwa muda mrefu ni kukaa itikafu 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo hadithi ya mwisho chini ya mlango huu. Tuhamie kwenye kitabu al-Hajj tupate walau hadithi mbili tatu. Kitabu al-Hajj hii ni sehemu ya 10 ya kitabu hiki, au itakuwa kwa baadhi ya vitabu sehemu ya 11. Kitabu al-Hajj. Huu ni mlango ambao kwa ujumla unazungumzia ibada ya al-Hajj, ambapo ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu. Na tunatambua masharti ya haji takriban matano: Uislamu, kubaligh, kuwa na akili, na mtoto mdogo anaweza akafanya haji, lakini atakapo baligh anatakiwa akipata uwezo arudie tena ile haji, kwa sababu inakuwa kwake si haji ya fardhi, pamoja na kuwa haji yake ni hajjun sahih. Kwa hiyo kuna Uislamu, kuna kubaligh, kuna kuwa na akili, alafu kuna uhuru, bimaana mtumwa si wajibu kwake kuhiji, lakini akihiji akiwa huru anatakiwa arudie hiyo ibada ya alhajj. Na sharti la tano ni alistitaa. Alistitaa ni kuwa na uwezo, na uwezo umefasiriwa vitu viwili, azadu warahila. Uwezo manake ni kumiliki namna ya kufika kule, ndio maana ya uwezo, na kuwa na masurufu ya kutumia safarini kwa ujumla kwenda mpaka kurudi. Anayekuwa na haya masharti matano, basi huyo ametimiza masharti ya kwenda kuhiji. Na ibada ya haji imefaradhishwa maratan fil umri, kama tutakavyokuja kuona, ni mara moja tu katika umri wote. Haina maana kwamba mtu haifai kuhiji zaidi ya mara moja, inafaa, lakini haji ya fardh ni ile haji ya kwanza uliyoifanya baada al-bulugh. Zinazofuata baada dhalika zinakuwa ni haji za nawafil, haji za sunna. Na nafikiri hadithi tutakazozipitia pitia zinaweza zikazungumzia vipengele kadhaa kuhusiana na ibada nzima ya al-Hajj, na kama hazitakuwepo basi kuna vipengele vingine tutavitaja kadri tunavyoendelea kusoma. Qala babu wujubi al-hajj wa fadlihi. Huu ndio mlango wa kwanza na nafikiri ndio mlango wa mwisho pia kwenye kitabu al-Hajj. Ametaja al-Imam an-Nawawi mlango mmoja peke yake ambao ni mlango wa 233 kuanzia mwanzo wa kitabu. Babu wujubi al-hajji wa fadluhu. Mlango huu unaeleza wajibu wa kutekeleza ibada ya haji na fadhila za kuhiji. Wajibu ulazima wa ibada ya haji na ni zipi fadhila za kwenda kutekeleza ibada hiyo. Qala Allahu ta'ala, walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Al-Imam an-Nawawi ametanguliza aya hii moja ambapo ni aya ya 97 katika suratu Ali Imran. Aya hii inabainisha ufaradhi wa ibada ya haji juu ya watu. Qala Allahu ta'ala, walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti, na Allah azza wa jalla amewafaradhishia watu kuihiji nyumba ambayo ni al-Kaaba. Man istata'a ilayhi sabila, kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kumfikisha huko. Waman kafara, na yoyote atakayepinga na kukana na kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah ni tajiri, hana uhitaji wowote kwa waja wake. Yani atakayepinga ibada ya haji asiende kuhiji, asifikiri anamkomoa Allah kwa dhambi sendi ili Allah apate hasara au mie, hakuna hicho kitu. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah ametuwekea ibada na hizo ibada yeye hazihitaji, sababu Allah hanufaishwi na ibada ya mwenye kumwabudu wala hadhuriwi na maasi ya mwenye kumwasi. Atakayefanya ibada ni kwa ajili ya maslahi yake na manufaa yake, na atakayefanya maasi anaidhuru nafsi yake. Na Allah hayupo kwenye kunufaika kupitia neema yetu wala kudhurika kupitia mabaya yetu. Ubaya utarudi kwetu sisi wenyewe wafanyaji, na wema pia sisi wenyewe tutakuwa ndio wanufaika. Tunapozungumzia ibada ya hajj ni ibada maarufa, lakini shar'an kisheria nini alhajj? Kilugha wanasema alhajj ni alqasdu. Alhajj kisheria ni kukusudia kitu kilugha, lakini kisheria alqasdu ila albaiti alharam bi'amalin makhsusa, ni kufunga safari ya kuikusudia nyumba tukufu kwa ajili ya kwenda kufanya matendo maalum ambayo yanaitwa manasikul hajj. Manasiku alhajj. Na asli ya ibada ya hajj ni wajib bilkitabi was sunnati wal ijma'. Qur'an inabainisha hivyo, sunna zinabainisha hivyo, lakini kadhalika ijma' ya wanazuoni inabainisha hivyo. Na miongoni mwa dalili ndani ya Qur'an ala wujubi alhajj ni hii aya ambayo tumeisoma, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, kadhalika qawlu Allah ta'ala wa atimmu alhajj wal umrata lillah. Ama hadithi zitakuja tutaona zinazobainisha fadhila au wajibu wa ibada ya hajj. Wa ajma'a alulama ala wujubihi fi al-umri marra, na wanazuoni wameafikiana juu ya wajibu wa kutekeleza ibada hiyo ndani ya umri wa mara moja. Wa huwa ahadu arkani alislam, na kama tunavyojua ibada hii ya hajj ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Hiki kipande Allah anabainisha kwamba amewafaradhishia watu kuhiji, lakini nani akahiji? Ikatajwa moja katika masharti makuu, man istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Kwa hiyo ukichukua yale masharti ya kukalifishwa shar'an, shurutu taklifia athalatha, alislam walbulugh walaql, unaongeza alhurriya kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi, halafu hapa kwenye aya unapata alistitaa. Na hakika wengi wana masharti, lakini hapa ndipo walipopwaya kwenye alistitaa. Waislamu wenye akili zao timamu, wako huru, watu wazima tayari.
Lakini wengi wanashindwa kutekeleza hii ibada, wanakwamia kwenye kipengele cha alistitaa. Yamkini kwa unyeti huo ndio maana Allah akakitaja kwa upekee hapa, man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Imefasiriwa kwa tafsiri kadhaa. Iko tafsiri iliyohusisha ibada ya haji moja kwa moja, akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, waman jahada faridata alhajj faqad kafar wallahu ghaniyun anhu, yoyote ambaye atapinga fardhi hii ya ibada ya haji huyo amekufuru, na Allah wala hana haja naye, hamuhitaji huyo, kufuru yake itamdhuru yeye mwenyewe. Na wameeleza baadhi ya wanazuoni akiwemo Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, anasema nazalat al-aya fil yahud, aya hii katika watu ambao inawagusa ni pamoja na Mayahudi. Walisemaje? Qalu al-hajju ila makkata ghairi wajib, kwenda kuhiji Makka kule sio jambo la wajib. Allah akabainisha kuwa ni wajib, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Al-Imam As-Suddi rahimahullahu ta'ala anasema aya hii waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin huwa man wajada ma yahujju bihi thumma lam yahujja hatta mata fahuwa kufrun bih. Hata yule ambaye amepata uwezo wa kuhiji asiende kuhiji mpaka akafa, huyu ni kama vile anayekufuru ibada hiyo ya haji. Haya maneno yanafanana na maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliwahi kusema man ataqa al-hajj falam yahujja fasawaun alayhi mata yahudiyan au nasraniyan, atakayekuwa na uwezo wa kuhiji alafu asiende kuhiji, huyu ni sawasawa na aliyekufa akiwa Myahudi au akiwa Mnasara. Hii ni kuonyesha hatari kwa yule ambaye atakuwa na uwezo alafu asiende kutekeleza ibada ya haji. Kwa hiyo aya hii ni muhimili mkubwa unaoonyesha uwajib wa ibada ya haji ala almuslimin, kwa Waislamu pale ambapo watakuwa wamekamilisha masharti hayo matano, ikiwa ni pamoja na Uislamu, kubaligh, akili, uhuru na al-istitaa. Leo tuishie kwenye aya hii, majlisi ijayo tutaanza hadithi zilizopo chini ya mlango huu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.